Mmeng'enyo wa tumbo ukiwa sawasawa, basi kinyesi hutoka kiulaini kama unavyokiona. Ila kama mmeng'enyo wa tumbo umevurugika, basi kinyesi huenda kwa tabu, matokeo yake hukwama kwenye utumbo mpana, na unapokwama kwenye utumbo mpana hutengeneza kidonda ambacho kinasababisha watu kupata maumivu makali, wengine hufanyiwa operation. Njoo upone.
Karibuni, karibuni mzazi wangu. Kama mnavyo wengi mmezoea kuniona katika sehemu mbalimbali za kijamii. Dr. King Kakai ni Mtanzania mzalendo wa nchi yangu, mwanaharakati wa tiba asili. Vile vile pia natoa ushauri sana kwa wale ndugu zangu wajasiriamali ambao mnafanya biashara miaka mingi bila mafanikio yote, lakini leo nasimamia hapa kwa ajili ya tiba. Upande wa tiba ni kwamba naambia mara nyingi Watanzania wengi kwamba hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Ni kwa kuwa tu Watanzania wengi tuna tabia ya kupuuza vitu vyetu na kukataa kula asili zetu. Tambueni kwamba sasa hivi magonjwa ni mengi kwa sababu ya vyakula vingi ni vina kemikali. Lakini kizungumzia kemikali ni kuanzia shambani moja kwa moja. Kemikali zinaanzia shambani. Zamani enzi za kale babu zetu walipanda mazao ya asili. Sasa hivi mnapanda mazao ya kisasa. Mnaweka dawa za kisasa. Baada ya kuvuna mnahifadhi na dawa pia za kisasa. Matokeo siku ya kula lile zao, mnakula zao ambalo tayari lina mbolea, lina sumu. Sasa wengi mna elimu ya kuweka mbolea, kuweka dawa, kila kitu, kuvuna, lakini elimu ya kula mazao, kula zao lile ili liwe salama kwako, wengi hatufahamu. Sasa leo nataka nikuelekeze package nzuri sana kwamba ili zao lenye mbolea baada ya kulivuna liwe sawa, liwe salama kwako, utakuwa ulioshe. Lakini pia tofauti na kuosha zao, tunaelekeza kila mwaka Mtanzania mwenzangu, kuna package ambayo ukiweza kuitumia mwili wako utaweza kuzuia magonjwa mengi sana. Magonjwa yako sasa hivi mengi sana, magonjwa yanayoambukiza na siambukiza. Lakini kwa Tanzania wengi